Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, niweze kukualika kwenye kipindi bora kabisa cha Sports Info kwenda kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri na zitakazotaraji kwenda kujiri. Mimi naitwa Clinton F. Makiboden Sabro Machinable Computer, niko hapa kuweza kuzungumza michezo kwenye microphone ya ushindi kabisa ya General Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Kama ambavyo tunafahamu hivi sasa ni wasaa kwenda kutazama yale yote ambayo yamejiri kwenye mitandao ya kijamii kupitia wachambuzi mbalimbali wa michezo. Kuna ni yapi ambayo wameandika, kwa sababu tunafahamu michezo mbalimbali ya ligi kuu ya NBC ilikwenda kuweza kutimua vumbi kwenye weekend, kwenye wiki hii, yani siku ya jana Simba Yanga wameweza kucheza. Tutazame kwenye ukurasa wa Instagram wa mchambuzi wa soka Hans Rafael Mombeki kutoka Crown FM, ameweza kuandika posti zake mbalimbali kuhusiana na michezo ya jana. Ameposti picha ya Profesa Pacome pamoja na Duke Abuya wakitabasam na kuweza kuandika Yanga wako unbeaten kwenye mechi 26 za mashindano yote ukiachana na mechi za kirafiki. Jana Yanga wamefikisha unbeaten ya 16 kwenye ligi kuu ya NBC. Mara ya mwisho Yanga kuweza kupoteza ni tarehe 5 ya mwezi wa 4 mwaka 2024 dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa sasa barani Afrika hakuna timu yoyote yenye unbeaten ndefu kama Young Africans. Akamalizia kuandika quality, quality, quality. Ameweza kuandika hivyo Hans Rafael Mombeki, ndivyo ambavyo alivyoandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia Young Africans haikufungwa kwa ndani ya dakika 90, ilitolewa kwa mikwaju ya penalty dhidi ya Mamelodi Sundowns. Lakini pia ameendelea kuweza kuposti picha ya Profesa Pacome huku akiandika Yanga wanatamba na ushindi dhidi ya JKT, ila furaha yao kubwa ni kuona nyota wao Pacome amerudi kwenye score sheet baada ya kufunga tap in safi kabisa. Pacome ameonekana kuwa na kasi, kuwa na sharpness, confidence na rhythm ya kufanya mambo yatokee. Muda kama huu Yanga wanamhitaji awe fiti Pacome ili kujiandaa kikamilifu na hatua ya makundi ya CAF. Hans Rafael Mombeki ameweza kuposti hivyo, lakini bado hakuishia hapo. Akaposti utatu mtakatifu wa Young Africans, Stephane Aziz Ki, Clatous Chota Chama pamoja na Pacome. Akaandika, hii timu ni bora sana, hii timu inajua njia sahihi za kushinda, hii timu inacheza kwa swaga, ukiruhusu ikupita alama 5 ndo bye bye. Akaweza kuandika mkono wa kwaheri. Na kwa mwenendo huu Yanga wanaweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC mara 7 mfululizo. Ameweza kuandika hizo Hans Rafael Mombeki kwamba Young Africans kwa performance ambayo wako nayo wanaweza kushinda mfululizo. Lakini pia akaendelea kuweza kuposti tano kuntu kuhusiana na mchezo wa Simba. Jambo la kwanza akaandika, siku zote timu kubwa huwa haipotezi mara mbili mfululizo. Simba wamethibitisha hilo. Sio rahisi kuweza kushinda mechi kama ya jana ugenini, tena dhidi ya timu ngumu ya Tanzania Prisons. Jambo la pili, mechi iliyopita tulishuhudia Kapombe akitumika kama halfback wakati wa ujenzi wa mashambulizi, lakini jana tuliweza kuona tofauti kwenye fezi ya kwanza. Ngoma alishuka kati ya Shemaloni pamoja na Shamau Karaboue na kutengeneza back 3 ya mbele zaidi na kudumisha upana huko Chasambi akicheza shimoni kama half number 10. Lakini pia akaandika jambo la tatu, wao Tanzania Prisons walichagua nyakati za kwenda mbele Kwani waliheshimu quality ya Simba, hivyo walishambulia zaidi kwenye zile dakika 15 za mwisho za kipindi cha kwanza na dakika 10 za mwisho za kipindi cha pili. Muda mwingi waliwekeza kwenye kujilinda na mid block, kitu ambacho kiliwafanya kuishi mchezoni kwa muda mrefu. Jambo la nne, Musa George Mbisa anatakiwa kurekebisha baadhi ya vitu kwenye gemu yake. Kwa umri wa miaka 26 hatakiwi kufanya makosa ya vile. Hii ni mechi ya pili mfululizo anatoa maboko. Ule mpira wa faulo alitakiwa kudaka au kumpunch ili uweze kutoka nje. Jambo la tano, kwa mara nyingine tena Kibu alikuwa sharp, energetic, quickly pamoja na direct. Kusema ukweli, jana amewapa shida walinzi wa Prisons, ilikuwa ni ngumu kukabiliana naye kwenye 1v1. Ameweza kuandika hivyo Hans Rafael Mombeki. Fursa ni kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nayo kuweza kutoa maoni yako kwa namna ambavyo umetazama michezo ya jana. Simba ameweza kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Tanzania Prisons, lakini pia Young Africans ikafanikiwa kuweza kupata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya JKT Tanzania katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Kwako jicho lako limeona nini kwenye michezo yote miwili? Ya wapi Young Africans waboreshe, wapi Simba Sports Club waboreshe kuhakikisha kwamba wanakwenda kuweza kuwa na timu bora zaidi na ushindani kuwa mkubwa kwenye ligi kuu ya NBC. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Salon. Hawa ni mabingwa kuweza kupendezesha Watanzania wote ambao wanaishi katika jiji la Dar es Salaam. Ofisi inapatikana maeneo tofauti tofauti. Ofisi inapatikana maeneo ya Buguruni Wazana mkabala na kota ya polisi, lakini pia Temeke Sudani mkabala na Giraffe Hotel, kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, katika upande wa Kigamboni maeneo ya Mikwambe Maliasili, maeneo ya Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, lakini chimbo jipya hivi sasa ni Big Shangwe. Fika kuona namna gani ambavyo nakwenda kuweza kupata huduma bora zaidi. Tunavyosema maana ya unisex, tunakuwa tunamaanisha unisex, yani ni jinsia mbili, jinsia ya kiume na jinsia ya kike. Jinsia ya kiume unakwenda kuweza kunyolewa mtindo wote wa kisasa kwa nguvu ya buku mbili tu, lakini pia unakwenda kuweza kufanyiwa scrub kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Unaweka wave, magic, black kwa gharama nafuu sana. Lakini pia sauni ya kike unakwenda kufanyiwa simple makeup kwa shilingi 5000, lakini pia kuosha na kubodea kwa shilingi 3000. Kuosha sauni ya kiume ni bure kabisa. Tembelea katika ukurasa wa Instagram @official_Generalmtita_unisex, itakuwa ni vyema zaidi. Nikushukuru sana, endelea kuweza kutazama pindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani ya michezo. Enjoy. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo unafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.